Hello, naitwa Anthony Mlelwa Twiz Magno. Tumerudi tena kwenye video nyingine ya mtiririko wetu wa kuweza kupeana mwanga kuhusu ulimwengu wa sarafu digitali, lakini kama nilivyoahidi, tuna video ambayo tutaenda kuzungumzia kuhusu soko la sarafu digitali. Lakini kwa leo, kabla tujaenda kuzungumza mko, ni muhimu sana kujua topic muhimu ambayo ni tokenomics, ambayo inakuwa ni topic inayozungumzia kuhusu uchumi wa sarafu digitali, yani muunganyiko wa neno crypto pamoja na economics, ndio tunapata kitu cha tokenomics. Sasa tokenomics ni kitu gani? Tunasema huu ni mfumo au mtiririko ambao unakusaidia kuweza kuisoma project na kuielewa imetengenezwaje, ina focus gani au ina lengo gani, namna coin zitakavyokuwa supplied, project behind the coins, pamoja na services tofauti tofauti ambazo zitatolewa kupitia hiyo coin ili kuweza kuvutia clients waweze kuitumia hiyo sarafu digitali kwa manufaa ya pande zote mbili, yaani nikimaanisha waliotengeneza project lakini na clients. Lakini tukumbuke kwamba kuhusu tokenomics pia inatusaidia kujua kama hiyo project ya sarafu digitali iko full decentralized. Yaani inamaanisha maamuzi ya kuhusu uendeshaji wa hiyo project ambayo inamiliki sarafu digitali fulani inakuwa na decentralization, yani kwamba haina sehemu moja ya maamuzi. Kama tunavyojua utengenezaji wa blockchains tofauti tofauti unakuwa na mtu akitengeneza project from the prototype ya blockchain ambayo ni native anakuwa huru kutengeneza kitu chochote, lakini baada ya hapo ikishakuwa deployed kwenye mtandao, ina maana mwenye maamuzi inakuwa ni wale watu ambao wanakuwa wanamiliki coins ambazo zinakuwa zina belong kwenye ile blockchain. Na kujua tokenomics ya project ya coins tofauti na token tofauti tofauti, kuna kitu kinaitwa white paper. Hakuna project ya cryptocurrency ambayo inaweza ikatoka bila kuona kitu kinachoitwa white paper. So ni muhimu ukapitia white paper ukaweza kuona ni namna gani control na mtiririko pamoja na protocol zote za kuhusu hiyo project zinakuwa zinafanyika, ili uweze kujua kama ni project ambayo inafaa au haifai. Ina maana kwamba hauwezi kujua kama project fulani ni nzuri kwa kusikia watu wanainunua sana au kwa kusikia inazungumziwa sana, lakini ni muhimu ukaenda kusoma white paper ili uweze kujua tokenomics yake imekaa vipi, ndio uweze kujua kama ni project ambayo inakufaa wewe kununua au haikufai. Excuse me. Mbali na hayo, tunaweza tukasema kwamba tokenomics ndio inaweza kutupatia sisi kujua jinsi gani coin zitakuwa supplied, jinsi gani features zinazokuwa zinafanyika zinaweza zikavutia, kwa mfano mambo ya yieldfarming, mambo ya staking, kama ina provide service kama hizo. Ni muhimu sana kujua vitu vyote kama, lakini vyote unavipata kupitia kitu kinachoitwa tokenomics. Na unapata wapi exactly judgment ya project? Unaipata kupitia white paper. Na inamaanisha kwamba hata utaratibu wa kuweza kutoa mamlaka, tunasema decision making capacity katika blockchain fulani, mara nyingi huwa ziko katika mfumo wa DAO, Decentralized Autonomous Organization, ambayo inatengenezwa kwa ajili ya umiliki wa ile project, kwa sababu project inapokuwa inatengenezwa na jinsi itakavyokuwa itakuwa chini ya wale waliotengeneza nini ile project. Lakini baada ya kuwa deployed kwenye internet, watumiaji wa ile blockchain especially wale validators au miners ndo wanakuwa na maamuzi ya nini kifanyike. Ina maana kwamba hakuna mtu mmoja ambaye anakuwa na maamuzi ya moja kwa moja, ni maamuzi ya wote. Kutokana na idadi ya coin ambazo unazimiliki ndo kura yako itakuwa na nguvu. Kwa hiyo ina maana hata CEO au the whole panel ambayo imefanya IT ya kutengeneza ile project inakuwa haina nguvu ya kufanya maamuzi peke yake pindi ile project itakapokuja kuletwa kwenye public live. Kwa hiyo ina maana baada ya hapo wale wote ambao wanamiliki coins kwa kutumia system ambayo iko very well organized inaitwa DAO ndio itasaidia ni namna gani hiyo project iweze kurun. Ina maana kuna some of the protocols zikatengenezwa, lakini baadaye wamiliki wanaweza wakaamua wapige kura kubadilisha mfumo na namna nzuri ambavyo wanategemea hiyo project yao iweze kurun. So inakuwa haina umiliki tena wa sehemu moja. Na ni muhimu sana pia kuweza kufuatilia vizuri kuhusu hii tokenomics kwa sababu hii ndio itakupatia guideline ya kujua ni kwa nini hii project inafaa au kwa nini hii project haifai, au ni maswali gani uweze kwenda kujiuliza kujua ni kiasi gani ambacho unaweza ukaafford kuinvest kwenye project kutokana na validity ya protocol ambayo wameitengeneza. So leo nitaishia hapa.
Kama kawaida hizi video siwezi kuzitengeneza ziwe ndefu sana, lakini kama utahitaji kupata elimu nzuri na content zote za tokenomics, basi unaweza kututembelea kupitia page zetu ambazo ziko chini hapo kwenye description, au ukapiga namba yangu ya simu ambayo pia ipo kwenye description hapo, ukapata wasaa wa kufanya booking kwa ajili ya kupata training ili uweze kujua namna njema au namna bora ya kufanya uchambuzi wa project tofauti tofauti ambazo tuko nazo katika ulimwengu wa sarafu digitali, kabla haujafanya maamuzi ya kwenda kujua ni project gani ambayo inakufaa wewe kwenda kuwekeza. Na nikukumbushe kwanza, mafunzo haya yanakuwa yanaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa sana wa kampuni ya Inkryptus ambayo ni wallet ya kufanya mambo ya staking, lakini ni wallet ambayo inakusaidia kusave coin zako, ni wallet ambayo inakusaidia kuswap coin moja kwenda coin nyingine, lakini ni wallet ambayo ina vitu vingi sana kwa wale ambao wanapenda mambo ya DeFi. Unaweza ukaangalia hapo chini kwenye description utaona link ya kuweza kudownload hii wallet ambayo ni application ipo kwenye Play Store na Apple Store. Lakini kama hauwezi au haujui kuhusu elimu hii, usidownload kwanza. Unaweza kutucontact upate elimu kwanza ndio uweze kujua ni namna gani unaweza ukatumia na namna gani inaweza ikakufaidisha. So till next time kwenye video nyingine ambayo tutakuja kuzungumzia sasa kuhusu masoko. Naomba niwatakie tu wakati mwema. Angalia video, usisahau kwenda kutufata kupitia page zetu tofauti tofauti, usisahau kwenda kudownload application ya Inkryptus uweze kutumia na kujaribu kuona ikoje, lakini pia usisahau kutoa feedback baada ya kutumia, ni kitu gani ambacho umeki experience kuhusu wallet ya Inkryptus, na pia kama utahitaji elimu unaweza kutucontact kupitia link zetu hapo chini kwenye description. Niwatakie siku iliyo njema na Mungu awabariki sana. This is Trizmagno, Inkryptus Marketing Director and Crypto Enthusiast. Bye.